Habari ya mchana huu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, nakukaribisha katika taarifa habari kwa ufupi. Jina langu ni Upendo Mswena. Tunaanza na habari za kitaifa. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jaffo ameagiza kufikishwa mahakamani aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Limbakisye Shimwela pamoja na mhasibu wake Christina Buchuma kwa kuhusika na upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 300 za ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule tatu za sekondari. Mkurugenzi huyo sasa amehamishiwa kwenye sekretarieti ya mkoa wa Iringa huku mhasibu akiwa amehamishiwa kutokana na upotevu wa fedha hizo.
Katika mwaka fedha wa 2015-2016, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani kupitia mradi wa SEDIP 2 ilipata zaidi ya shilingi milioni 457 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya vyumba vya madarasa na vyoo katika shule tatu za sekondari za Umoja, Chuna na Shangani. Pamoja na ujio wa fedha hizo, aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa hiyo ambaye sasa yupo sekretarieti ya mkoa wa Iringa, Limbakisye Shimwela, anahusika kutumia vibaya fedha hizo, jambo ambalo linailazimu halmashauri kutafuta fedha zingine kumalizia miradi hiyo.
Fedha zaidi ya milioni 300 zilikuwa zimetumika kwenye shughuli ambazo haziko clear. Kwa hiyo hatua niliyochukua ni kumtaka mweka hazina ainishe fedha na matumizi
Kwa hiyo ngoja, kuna fedha ilikuja kwa ajili ya mradi huu, fedha hiyo iliingia katika matumizi mengine.
Mengine.
Kwa hiyo sasa hivi ninakusanya fedha kutoka katika own source, badala ya kufanya vitu vingine ninakuja kuziba lile shimo la mwanzo.
Ndiyo. Shimo.
Nani, DT yuko wapi?
DT kama DT nimempumzisha majukumu yake.
Naibu Waziri TAMISEMI Suleiman Jaffo, baada ya kutembelea shule ya sekondari Umoja, anatoa agizo kufikishwa mahakamani kwa watendaji hao na wote waliohusika katika upotevu wa fedha hizo zaidi ya milioni 300.
Hawa watu lazima wapelekwe mahakamani. Haiwezekani pesa hizo zote za wananchi zinakuja kwa zinaliwa. Waende mahakamani, watakuja kujieleza. Haiwezekani hapa milioni hiyo 300 zimeliwa, hizo pesa ambazo zimeliwa, alafu watu wako tu wana survive, wanahamishwa tu, anatoka na hapa anahamishwa sehemu nyingine. Na huko ni kama ndio mshauri sasa wa kimkoa. Haiwezekani hata kidogo.
Ni zaidi ya milioni 800.
Zaidi ya milioni 800.
Yes, na nasema kuna ukaguzi unaendelea, kuna pesa nyingi zaidi ambazo hazijabainika, lakini zimehamishwa kutoka kwenye miradi ya maendeleo zimepelekwa kwenye mambo mengine ambayo halmashauri kila tunachokusanya hivi sasa kinalipwa huko.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Serikali mkoani Kilimanjaro.